Kwanza najivunia uzalendo, umenijaa kwenye kichwa changu, umejaa kwenye mwili wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuwakubalia na kukubali na yao na yangu, tukakubaliana mpaka hii shule ikawepo. Miaka 30 hii mimi nasema Mafia kwa Kitomondo. Sema si mazi Kitomondo ni Mafia. Maana Kitomondo ndio shingo, kichwa na miguu ya sekondari zote zilizoanzishwa sasa hivi, lakini baba Kitomondo. Kitomondo ufundishaji wake, Kitomondo maendeleo yake na watoto wake wanaitoka na walimu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kaniletea kama vile nilivyotaka mimi. Maana kuna walimu wengine unaweza kuletewa hao wenzetu wanavaa suruali zinagawa kati ya matako na mapaja, wana ugumu katika kumwambia umwambie kitu.
Imepitia changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo, wanafunzi kuwa watoro, walimu kuwa wachache, mandhari yenyewe kuwa ilikuwa haifanani na kuwa shule za sekondari.
Kusema ukweli ndo kama nilivyoanza kusema, watoto wa kike walikuwa hawataki masomo. Walikuwa wanapita au mimi nawaona nipo hapa barabarani wanapita mdogo mdogo, wala hawajui kama masomo ni nini, wala wanaona kama wanaenda kutembea. Lakini hata mimi nilikuwa nikiwahamasisha kwa sababu mimi mwenyewe ni elimrika, yani kwa watoto wa wanawake. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia na waambia ukweli, jamani, mnachokichuma ndicho mnachokipanda, mnachokipanda ndipo mnachokichuma. Kwa hiyo mnaondoka na umande hapa, tunataka tusikie hivi. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanaingia mapolini, lakini tulikuwa mimi na mzee Kilungi tunawafuatilia na mwenyekiti wetu wa kitongoji pale.
Basi wakumbuke kwamba wana wajibu kuhakikisha kwamba wanaisaidia Kitomondo. Zipo changamoto ambazo zinafahamika na kwa maana zinaonekana kwa macho. Shule kama shule itakuwa inahitaji hiki na hiki na hiki. Kwa wale ambao wako kimaisha wanaishi hapa wanaziona, lakini wale walio mbali pia vipo vyanzo mbalimbali vya kupata taarifa ya changamoto ambazo inaikumba Kitomondo Sekondari. Kwa hiyo watumie fursa hiyo ya wao kuwa wadau wa shule hii na waweze kusaidia kutatua changamoto mbalimbali.
Pia ningependa kutoa mfano kwa wanafunzi wa kidato cha 4 waliomaliza 2022, wasichana wameonyesha ufaulu mkubwa kuliko wavulana. Na pia ningependa kuwakaribisha katika mahafali ya kidato cha 6 tarehe 18 mwezi wa 3. Tunawakaribisha na tunawapenda.
Halmashauri ya wilaya Mafia ni miongoni mwa halmashauri ambazo zipo katika mkoa wa Pwani, lakini wilaya Mafia ni kisiwa. Katika kisiwa cha Mafia kuna mengi wamebarikiwa, ikiwemo ukarimu kwa wananchi wake wote, wake kwa waume. Ila mimi leo sitazungumzia huko, nataka nikufahamishe kitu kimoja tu kuhusu elimu, na elimu yenyewe ni elimu ya sekondari. Katika wilaya Mafia hadi sasa kuna shule takriban 7 za sekondari. Mimi nitazungumzia shule moja tu ambayo ni shule mama katika shule zote hizo 7, ambayo ni Kitomondo Sekondari. Kitomondo Sekondari ni sekondari ambayo inapatikana katika mkoa wa Pwani, wilaya Mafia, kata ya Kiegeani. Ni shule iliyoanzishwa tangu mwaka 1954 ikiwa shule ya msingi kipindi hicho na kudumu kuwa shule ya msingi hadi mwaka 1993. Kitomondo Sekondari ni shule ya sekondari ambayo ipo mkoa wa Pwani katika halmashauri ya wilaya Mafia, kata ya Kiegeani. Kitomondo Sekondari ni shule iliyoanzishwa tangu mwaka 1954 ikiwa shule ya msingi kipindi hicho na kudumu kuwa shule ya msingi hadi mwaka 1993 ndipo ilipokabidhiwa rasmi kuwa shule ya sekondari Kitomondo, na ndio sekondari ya kwanza kabisa katika wilaya Mafia. Sekondari hii ina mengi, maana ina miaka 30 sasa, si ndogo. Sasa leo nataka nikufahamishe mafanikio yaliyopatikana katika miaka 30 tangu kuanzishwa kwa sekondari ya Kitomondo, licha ya majina mengi mabaya kuitwa na wasioipendea mema. Katika miaka 30 ya kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya Kitomondo, wakuu wengi wamepita katika shule hiyo, lakini mwalimu wa kwanza ambaye ameikabidhi kutoka shule ya msingi na kuwa sekondari ni Mwalimu Kilumbi. Tumepiga naye stori nyingi kuhusu mwamko wa elimu kwa wanafunzi na wazazi, changamoto alizopitia enzi hizo wakati akiwa mwalimu. Hapa ametueleza.
Kwa jina mimi naitwa Mwalimu Mohamed Ali Kilungi mstaafu. Na nikiweka walimu tu nitawanyang'anya kina nini cheo vyeo vyao. Mimi nilikuwa mwalimu Ni shule nyingi, lakini hasa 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 hapa nazungumza sasa hivi nimemalizia shule ya Kitomondo. Ilikuwa shule ya msingi na ikafikia mahali kwa taratibu ambazo zilizotakiwa kufanywa katika wilaya hii, basi ikachaguliwa wilaya moja, ni shule moja ya Kitomondo kuwa sekondari, lakini imetoka kwenye shule ya msingi toka 1 mpaka 4 mpaka ilipofika 1 mpaka 7. Sasa hivi ni ya sekondari. Mimi ni mwalimu niliyokuja hapo toka mwaka 1966 ndio nimefika hapa, no, sio na 66, 76 ndio nikafika hapa Kitomondo. Kwa hiyo wazazi walikaa na kuangalia katika wilaya hii, kwa kuwa shule ya kwanza kabisa ilikuwa ni ya Kitomondo, ya pili ilikuwa ya Kilindoni na ya tatu ilikuwa ipo huku wapi Utende, lakini shule kongwe ni Kitomondo. Mimi nimewakuta walimu na walimu niliwakuta nao wameondoka, lakini mwalimu wa kwanza alioanzisha kutoka shule ya msingi kuja sekondari ni mimi Mwalimu Mohamed Ali Kirungi. Baada ya serikali kuamua Kitomondo ianze sekondari na walimu wakati huo bado hawajapatikana, kwa hiyo ikawa mimi ndio mwanzilishi wa sekondari hiyo. Tulipata watoto kutoka hapa, wengine tuseme wilaya hii kwanza kabla ya kujatoka kwingine. Wilaya hii watoto walipatikana baada ya kuanzisha hiyo sekondari. Na bahati mbaya au nzuri, mwalimu mwenyewe wa kupokea watoto na mwalimu wa sekondari ndio nilikuwa mimi peke yangu. Lakini baada ya hapo serikali ilifanya mpango akaleta walimu wengine, ikawa wao walipofika na yao, mimi wakanibandika cheo kingine cha uratibu ambao sio hapo tena. Baadaye mpaka nilipostaafu nikaamua kabisa kukaa hapa Kitomondo. Sasa leta maswali yako katika Kitomondo nikujibu.
Tuelezee kipindi miaka 30 iliyopita ya Kitomondo Sekondari, mwamko wa wazazi wa kufundisha watoto wao ulikuwaje?
Unajua mwanzo mgumu wakati wowote unapoanza, hata mtoto kutembea. Watu wa kuanza kwanza atanyanyua mguu, ataanguka, atalia, atafanyaje. Na sisi tulikuwa hivyo. Mwanzo ulikuwa mgumu sana, wachache sana tulioamka ni wale kwanza tulioanza kujua kusoma na kuandika na tunajua umuhimu wa elimu. Ndio wengi sana watoto hao tulianzisha nao. Lakini baada ya hapo serikali ikabidi lazima sasa halmashauri bidi lazima sasa iwe na taratibu maalumu, mtoto akimaliza shule ya sekondari, shule ya msingi anakwenda sekondari. Bahati nzuri tukapata hiyo na Mwenyezi Mungu naye akajalia, na wenzetu waliokuwa wamekosa nafasi nje ya huko tunao, sio wote waliokuwa pale wa Mafia, wengine kutoka bara na wengine wa wapi. Na mimi nimekaa pale kama headmaster ndio mimi, mwalimu nilikuwa mimi, baadaye wakaniletea walimu wengine.
Tuambie changamoto ambazo ulizokuwa unakumbana nazo katika ulipokuwa msingi unafundisha halafu ukaenda kufundisha sekondari.
Ndio. Shule ya msingi ilikuwa ina kwanza watu ule elimu wenyewe walikuwa haielewi. Hapa mtu wa Mafia wakati huo ndio yeye yake amelambwa na Mwarabu, umwambie lolote yeye. Mtoto wake kwenye Qur'ani bora zaidi kuliko kwenye shule. Lakini bado kulifika makatibu kata, makatibu tarafa, nao walisaidia watoto lazima waende shule. Asio kwenda shule baba anakamatwa, pelekwa mahakamani, anakwenda anahukumiwa, anakwenda mpaka tumezoea. Lakini mwanzo ulikuwa mgumu sana Mafia. Mafia chuo kilikuwa muhimu sana cha Qur'ani kuliko ni sekondari. Kwa hiyo hiyo tumepigana naye mpaka sasa tupo safi kabisa Mafia. Mtoto wake akimaliza shule amtaka aende sekondari.
Tuambie unachojivunia katika Kitomondo msingi na kuja Kitomondo sekondari.
Mimi kwanza najivunia uzalendo. Umenijaa kwenye kichwa changu, nimejaa kwenye mwili wangu. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kuniwezesha kuwakubalia na kukubali na yao na yangu, tukakubaliana mpaka hii shule ikawepo. Sio hiyo tu, na nyingine ipo pale Kilimahewa shule ya msingi na hivyo hivyo ilikuwa na tabu. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na hekima zake na moyo wangu nilipoweka mimi ili nisaidie wenzangu, basi Mwenyezi Mungu alinisaidia na wenzangu kila ninawaambia Wakakubali kuendelea na hilo. Kwa hiyo kulikuwa na matatizo, lakini sasa hivi matatizo yapo safi. Walimu walikuwa wanaogopa, lakini nilikaa mwenyewe hapo nikakaa na wengine wa shule za msingi, tukapiga piga vile mpaka tukawapata wenzetu hawa wenye sifa ya kufundisha hapo.
Mwaka huu ni 2023, Kitomondo Sekondari inatimiza miaka 30.
Sawa.
Miaka 30 hii una neno gani la kutuambia?
Mimi naweza nikasema miaka 30 hii Kitomondo si Kitomondo. Sasa hivi imekuwa mji wa Kitomondo kwa sababu watu tayari wameshaamka. Sasa hivi mtoto nafsi yake akikosa pale, au wanaona najua wenyewe. Mtoto wake wamrudisha, utakuta tayari wameshafika pale, kwa nini karudi, kwa nini kapigwa, nikafanyaje? Lakini yote ni kuto kuelewa. Sasa hivi wanaelewa. Mtoto wake akurudi, utakuta au anakuja kutoa taarifa, mtoto 1 2 3 4 5. Kwa hiyo nashukuru sasa hivi kwa Mafia, sio Kitomondo tu, kwa sababu sekondari haipo Kitomondo tu. Baada ya hizo sekondari ya Kitomondo imezaa sekondari zipo chungu nzima katika wilaya ya Mafia. Lakini kwa msimamo wa walimu wangu Kitomondo, kwa msimamo na mafundisho yao wanayowafundisha, watu wameridhika, wameanzisha sekondari zingine na watoto sasa wanasoma na wala hakuna tatizo.
Kipi kilikosekana kipindi enzi zako za kuwa mwalimu miaka 30 iliyopita na sasa unaona kipo?
Hapo bwana, kwanza palikosekana wasomi kilikuwa kidogo. Sisi tulikuwa kama vile tu mtu kakumbana kachukuliwa na mtume au nani sijui. Maana mwalimu ukenda pale mzee anaanza kutetemeka kwanza, anaogopa. Naona huyu bwana kaja atanifunga kwa vyovyote vile, kumbe haipo. Lakini kwa hii msikosiko uliokuwepo na taratibu zilizokuwepo zidi ya hilo tena, na kwenye vyama tumo sasa ukipiga huko unapiga siasa unapiga nini, watu sasa hivi wameelewa. Sasa hivi mtoto wake mfukuze pale uone mwalimu utakalokuta. Nashukuru sana, alhamdulillah watu wameamka.
Licha ya watu hivyo kuamka, mwanzo labda ulikuwa unaifikiria wapi Kitomondo, ama kwa sasa wapi unaiona Kitomondo Sekondari
Kuionaje? Kuiona kwa kuendelea.
kwa kuendelea?
Kitomondo ina maendeleo mengi tu na wala hayahesabiki wala haisemeki. Kwanza ni washukuru walimu waliokuja wazalendo. Wangekuja wale wazangu mimi wa kuvaa suruali chumpali hapa zimebana hapa huku juu sijui imefanyaje. Nadhani kwanza wangeanza kukosana na mimi. Maana mimi ilikuwa sasa kule kwenda kwangu mpaka nilipofika nilikuwa nalazimisha lazima iwepo ili jina langu lisife. Nikivaa mimi nasema alikuwa Kilungi hapo bwana. Naona na walimu wangu wa vizuri wamekuja wakanifuata, nikawaelekeza, na bahati nzuri mpaka sasa kama wamekwenda wamekuwa mahali wanakuja na waelekeza, hamna matatizo.
Tuambie matunda ya miaka 30 ya Kitomondo Sekondari ni yapi?
Mengi sana siwezi nikataja, mengi tu. Kwanza watu wanaweza ukakaa ukazungumza, wewe usingempata mtu wa kuzungumza naye kwa Kitomondo. Umekuja na dudu lako unakaa nini, usingempata mtu. Unaona hilo moja. Sasa hivi mtu yote akisikia mgeni kaja, hata kama nani, mama utakutana kapiga shungi yake na naye kuja kumsikiliza mgeni. Lakini zamani ilikuwa haipo. Haipo kabisa. Mwalimu wewe unaweza kuwa na watoto ukaenda pale, mtoto huyo lolote atakalolifanya pale lazima ukutane na baba yake kwanza. Kama si hivyo haipo. Lakini sasa hivi hilo haimo. Mzazi mwenyewe mtoto wake kachelewa shule, amkata mkwaju anamleta shuleni. Kwa hiyo sasa hivi nasema kuna mabadiliko zaidi na mazuri za sana kuliko mwanzo.
Kuelekea kutimiza miaka hii 30 ya kuanzishwa kwa Kitomondo Sekondari, tumalizie kwa kutuambia chochote cha miaka 30 hii.
Miaka 30 hii mimi nasema Mafia kwa Kitomondo. Sema si mazi Kitomondo ni Mafia. Maana Kitomondo ndio shingo, kichwa na miguu ya sekondari zote zilizoanzishwa sasa hivi, lakini baba Kitomondo. Kitomondo ufundishaji wake, Kitomondo maendeleo yake na watoto wake wanaitoka na walimu, namshukuru Mwenyezi Mungu kaniletea kama vile nilivyotaka mimi. Maana kuna walimu wengine unaweza kuletewa hao wenzetu wanavaa suruali zinagawa kati ya matako na mapaja, wana ugumu katika kumwambia umwambie kitu. Lakini bahati nzuri sana katika shule yangu nasema Na walimu waliokuwepo, hata kama utamuona kijana lakini ana utu uzima na ana fikra zake na anajua umuhimu wa elimu ni nini. Ndio maana hapa tulipofikia. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kabisa sana, yani maendeleo sasa hivi na hapo zamani, sasa hivi tumeshinda. Na kwa Mafia naweza nikasema shule zao za sekondari walizoanza sasa hivi hawashindani na Mafia na Kitomondo. Wao wenyewe wanakuja kupata habari.
Mwaka gani ilianzishwa, yani kule kwenye msingi?
Kwenye msingi nafikiri 48 au 54, sijui, sina kumbukumbu sasa hivi.
Hatukuishia hapo, tumefika kwa mwenyekiti wa kijiji cha Kiegeani ambaye pia ni miongoni mwa wanafunzi wa miaka 40 iliyopita na mwanaharakati mkubwa wa Kitomondo Sekondari Bi Halima. Walikuwa na mengi ya kutuambia kuhusu Kitomondo Sekondari kwa kuwa ndio shule mama katika wilaya Mafia, lakini kwa uchache tu tazama walichokisema.
Naitwa Selemani Hatibu Nyundo. Kwa sasa ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji hiki cha Kiegeani, lakini kwa miaka 30 iliyopita ni miongoni mwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kitomondo, lakini kwa wakati huo ikiwa shule ya msingi. Mimi ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma shule ya msingi kwa wakati huo, shule ya msingi ikiwa Kitomondo. Shule ya msingi ya Kitomondo, kati ya vijana waliokuwa wakitoka mbali kwa wakati huo, ilikuwa miongoni mwao ni mimi. Nilikuwa natoka Utende kwa miguu hadi Kitomondo kukiwa shule ya msingi, lakini niliweza kuvumilia hadi nikamaliza elimu yangu ya msingi katika shule hiyo hiyo ya msingi ya Kitomondo, ambayo kwa sasa tunasema ni miongoni mwa shule za sekondari kongwe katika wilaya ya Mafia. Kitomondo Sekondari kwa sasa hivi ndiyo shule ya kwanza ya sekondari katika wilaya ya Mafia. Nayo pia haikuanza katika hali nzuri, imeanza katika hali ya mabadiliko kutoka shule ya msingi na kuwa shule ya sekondari. Wale wanafunzi wa mwanzo katika shule ya sekondari ya Kitomondo ni miongoni mwa wanafunzi waliopata tabu kama nilipopata tabu mimi shule ya msingi kwa kutoka maeneo mbalimbali ya kuja shule ya sekondari ya Kitomondo. Waliobahatika kwa wakati huo, walioweza kuvumilia, ambao mpaka sasa wanakula matunda ya shule ya sekondari ya Kitomondo kama mimi nilivyokuwa nakula matunda ya shule ya msingi kwa wakati huo. Kwa kuwa ilikuwa ni shule ya kwanza, shule ya sekondari Mafia, basi ilikuwa na changamoto zake. Moja ni kuuelewa wa wazazi, pili ni uelewa wa wanafunzi wenyewe kukubali kuwa hili sasa ni shule ya sekondari na kuondokana na shule ya msingi kwa Kitomondo. Wamevumilia, wamechangamka na hadi kufikia sasa karibu miaka 30 shule ya sekondari ya Kitomondo imekuwa ni miongoni mwa shule kongwe za wilaya ya Mafia kwa shule za sekondari. Imepitia changamoto mbalimbali. Miongoni mwa changamoto hizo, wanafunzi kuwa watoro, walimu kuwa wachache, mandhari yenyewe kuwa ilikuwa haifanani na kuwa shule za sekondari. Lakini zote hizo changamoto walikaa wazazi, walikaa wataalamu wa elimu Mafia, walikuwepo na walimu wa shule ya sekondari ya Kitomondo kwa wakati huo, walisimama imara wakaweza kuifanikisha hadi kufikia hivi leo tunavyosema. Kwa sasa shule ya sekondari ya Kitomondo ni miongoni mwa shule zenye wanafunzi wengi wa sekondari kwa wilaya ya Mafia na ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri kitaaluma kwa wilaya ya Mafia. Nasema hivyo kwa sababu na uhakika mimi mwenyewe ni miongoni mwa wazazi waliopata bahati ya kuwa wajumbe wa bodi ya shule ya sekondari ya Kitomondo kwa mihula miwili. Na sikuwa mjumbe tu, niliweza pia kuwa makamu wa mwenyekiti wa bodi ya shule hiyo kwa mihula yote hiyo miwili.
Kwa hiyo naelewa fika kabisa changamoto za shule ile ya pale, naelewa changamoto wanazopambana nazo walimu, naelewa changamoto wanazopambana nazo wanafunzi. Lakini nishukuru tu kwamba wote hao wamesimama imara na kuweza kuifanikisha hadi hivi leo tunasema kwamba ni miongoni pengine mwa shule bora katika wilaya ya Mafia. Niwaombe tu wananchi wenzangu, wazazi wenzangu, tuendelee kuwaunga mkono walimu wetu, kuwaunga mkono wataalamu wa elimu wilaya yetu ya Mafia, kuiunga mkono shule yetu ya sekondari ya Kitomondo, kuhakikisha kwamba yale yote wanayohitaji wanafunzi wetu au vijana wetu tuwatekelezee ili wakapate ile taaluma ambayo inahitajika kwa sasa. Kama tutawaunga mkono inavyotakiwa, basi mimi na hakika na walimu watafanya kazi yao vizuri kwa kadiri walivyojaliwa, na matokeo yake tutayaona juu ya mafanikio ya vijana wetu wale wote wanaosoma shule ya msingi, shule ya sekondari ya Kitomondo. Mabadiliko yapo. Wakati inaanza shule ya sekondari Kitomondo haikuwa vile kama ilivyo sasa. Tulikuwa tunasomea madarasa yale yale ya shule ya msingi ya wakati huo. Lakini leo ukienda shule ya sekondari Kitomondo, basi utaona hakika kabisa si sekondari ya miaka 30 iliyopita. Sekondari ya leo ina mabadiliko makubwa, inaendana kabisa na kuitwa sekondari miongoni mwa sekondari bora katika shule yetu, wilaya yetu ya Mafia. Niwashukuru sana walimu, najua wanapitia katika changamoto mbalimbali. Niwashukuru sana wazazi kwa ushirikiano wao wanaoendelea kuwapa walimu. Pia niwaombe sasa waendelee kushikamana, waendelee kuwasimamia vijana wetu. Vijana wetu wengine wanatoka sehemu mbali za eneo la shule na changamoto zipo kama tunavyofahamu sasa dunia imebadilika. Dunia ya leo sio dunia ya juzi. Vishawishi viko vingi, vipotoshaji viko vingi, lakini kama tutasimama imara sisi wazazi na wakasimama imara walimu, na hakika kabisa kwamba shule ya msingi ya Kitomondo vijana wake wanaweza kuwa miongoni mwa vijana bora sana kitaaluma kwa wilaya yetu. Naendelea sana kuwashukuru wataalamu wa elimu wilaya ya Mafia, naendelea kuwashukuru na wazazi wenzangu wote wanaofundisha watoto pale shule ya msingi, shule ya sekondari Kitomondo kwa mafanikio yote yaliyopatikana katika miaka 30 iliyopita. Zile changamoto zilizopo basi tuzikabili sote kwa pamoja, tuweze kuhakikisha tunazipunguza au tunaziondoa kabisa. Asante sana.
Nini unawaambia wanafunzi ambao wamemaliza pale Kitomondo Sekondari na kwa sasa wana maisha yao na yenye kuendelea kwenye hali ya kuchangia mchango wote wa shule ile?
Naam, wale vijana waliomaliza shule ya sekondari ya Kitomondo wakati huo, na si vibaya hata kama wale waliosoma shule ya msingi ya Kitomondo kwa wakati huo, kama tuna mafanikio basi tukumbuke kwamba mafanikio yametokana na shule ya sekondari ya Kitomondo. Sasa kibinadamu mtu kulipa fadhila si vibaya. Niwaombe sana, shule ya sekondari ya Kitomondo ni shule yao na bado wao ni wanafunzi pale, iko haja ya kuishika mkono shule ya sekondari ya Kitomondo kwa pale walipofikia, kuivusha zaidi iwe miongoni mwa shule bora. Tuwasaidie, tuwachangie kwa wale wote. Kutoa ni moyo, haijali kwa wewe una kipato kikubwa kidogo, hiko hiko kidogo unachotoa Kitomondo kwao ni kikubwa mno.
Mimi kwa jina naitwa Halima Makame Ali. Nilikuwa mjumbe pale Kitomondo awamu kama ya 4 hivi, kwa sababu toka ya enzi ya Mkwangwa Nyule mpaka hatua hii iliyofikia Mwalimu Kakululu. Kitomondo ni shule nzuri sana na walimu wake wapo imara, ingawa wazazi waliokuwa hawafuatilii, hawaelewi, hawajitambui, kwa sababu wengine hata pale shule hawajafika. Watakuwa wanasikia malalamiko ya watoto wanayafuatilia, lakini shule yenyewe wakawa hawajaingia kuja kujua mambo ya pale. Lakini shule ya Kitomondo ni mzuri na walimu wake wote wako imara. Na imara yake unawaona kwa sababu watoto wa kwetu Mafia walikuwa bado hawajaamka na miamko ya masomo.
Na pia wazazi bado walikuwa kwa masomo kuwafuatilia watoto walikuwa hawajaelewa, lakini sasa hivi naona wazazi wote wanaelewa, kwa sababu toka walipokuja wale watoto wa kutoka nje form 5, form 6, ikabidi sasa hivi watoto wale pale Kitomondo wamesoma, wametoka wote wakapata division A, B. Kwa hiyo pale ndio walivyojua kama kweli walimu wanasomesha, isipokuwa watoto wenyewe wa kwetu walikuwa hawataki kusoma. Lakini na hata hao wa kwetu sasa hivi wako vizuri. Walivyoona wenzi wao wa nje wakawaona wapo vile, wakasema na sisi kwa nini watu wa nje wakatupite sisi wenyewe Mafia yetu tukawe hivi. Kwa hiyo sasa hivi hata waliotoka mwaka huu kusema ukweli masomo yao waliochukua wameturidhisha. Wengine wamepata B, wamepata C, wengi sana A, A walikuwepo pia. Kwa hiyo tunashukuru walimu wetu na wazidi kutupa mafanikio ya watoto wetu zaidi, ili na sie Mafia tuwe na mwamko wa masomo. Tulipata
Tupe historia fupi ya Kitomondo miaka 30 iliyopita. Hali ilikuwaje?
miaka 10 ya huko nyuma. Nyuma kusema ukweli ndo kama nilivyoanza kusema, watoto wa kike walikuwa hawataki masomo. Walikuwa wanapita, mimi nawaona nipo hapa barabarani, wanapita mdogo mdogo, wala hawajui kama masomo ni nini, wala wanaona kama wanaenda kutembea. Lakini hata mimi nilikuwa nikiwahamasisha, kwa sababu mimi mwenyewe ni elimrika, yani kwa watoto wa wanawake. Kwa hiyo nilikuwa nawafuatilia na waambia ukweli, jamani, mnachokichuma ndicho mnachokipanda, mnachokipanda ndipo mnachokichuma. Kwa hiyo mnaondoka na umande hapa, tunataka tusikie hivi. Kwa hiyo mwanzo walikuwa wanaingia mapolini, lakini tulikuwa mimi na mzee Kilungi tunawafuatilia na mwenyekiti wetu wa kitongoji pale, ili mpaka sasa hivi kusema ukweli wanajitambua na wao watoto wa kike. Mwanzo walikuwa hawajui kabisa habari ya masomo.
Na vipi kuhusu wazazi miaka ya nyuma?
Wazazi ndo kabisa, ndo kama nilivyokuwa nikisema, wazazi walikuwa watoto wa shule walikuwa mtu amsomeshe baba ndio aende. Kama mfano hakupata baba na mtoto masomo hana, lakini mtu wa kike alikuwa hajui kusema mimi ndo na majukumu ya kumsomesha mtoto wangu. Lakini sasa hivi kutoka na ile miaka ya nyuma, sasa hivi wanawake pia nao wamehamasika, unawakuta kila siku na madishi wako pwani wanahangaika, lakini wanasomesha watoto wa kike. Na watoto wa kike sasa hivi wanapewa hamasa sana za masomo, na wao wenyewe wanajitambua kujihifadhi na kujitambua, na wanajua nini wanachokifanya.
Nini unajivunia katika Kitomondo Sekondari kwa miaka iliyopita mpaka sasa?
Kusema ukweli najivunia sana. Kwanza najivunia kwa majengo. Mimi mwenyewe pale nilipo nishajenga majengo mengi sana kwa ajili ya mkono wangu, ambapo tupo kwenye uongozi tumejenga majengo mpaka sasa hivi tuna mabweni, tuna maktaba. Yaani wanafanya kazi vizuri sana. Na mpaka sasa hivi watoto wapo shuleni pale wanalala. Kusema kweli hatujapewa malalamiko hata kwa wazazi, kwa wale wanaokaa pale watoto wa nje kusema wana matatizo. Na wanasoma vizuri, sayansi wanasoma vizuri, wanabukua sana watoto wa Mafia kusema ukweli.
Wapi unaiona Kitomondo Sekondari kutoka hapa ilipo?
Hapa ilipo ni kusini huku kwetu.
Yaani unapoiona kwa maendeleo, unaiona kwa maendeleo yapi?
Yani sasa hivi nayaona Kitomondo ina maendeleo ya juu mpaka watu wa nje sasa hivi watoto form 1 wanapeleka watoto wao Kitomondo.
Iambie neno jamii kuhusiana na Kitomondo Sekondari.
Jamani, Kitomondo ni shule yetu ya kwanza kwa sekondari ya Kitomondo na walimu wake wapo imara. Tunakuombeni wazazi mukae mufikirie ili mwende mkawatembelee walimu kama kuna tatizo lolote la mtoto wako alokuwa hataki kusoma au hajielewi. Lakini watoto sasa hivi Kitomondo ipo vizuri sana, naomba tushirikiane wadau wote, watoto, wanafunzi pamoja na walimu. Tuwe marafiki zetu walimu ili tupate mafanikio.
Tuzungumze kwenye kuienzi kwa sababu ndio shule yetu ya kwanza ya sekondari katika wilaya hii ya Mafia. Tuambie neno la kuienzi.
Sasa hivi shule yetu tuienzi, tunaomba serikali kuu ili itupatie muhasibu wa pale Kitomondo, itupatie walimu wa sayansi wawepo, kwa sababu mimi nilivyotoka pale mwalimu wa sayansi alikuwa mmoja tu, na mmoja wenyewe naona kama alikuwa yani kama alijitolea kusema ukweli. Ilikuwa walimu pale yani na wakija leo kesho watataka mfano mara mtu atachukuliwa, kwa sababu mimi nilikuwepo pale, kulikuwepo na mwalimu alikuwa anaendeza vizuri, mara kahamishwa. Kwa hiyo tunakuombeni tuienzi Kitomondo ili mutupe walimu wa sayansi, na sasa hivi watoto wamekuwa wengi, tunapokea watoto wengi sana wa nje ya Mafia. Tunakuombeni sana.
Na wale watoto waliokuwa wamesoma pale, mimi mwenyewe mtoto wangu pale nisomesha mpaka sasa hivi yuko chuo kikuu kamaliza, akawa mmoja wa vijana, mwenyekiti wa umoja wa vijana, akawa mneki pale pale Kitomondo kaanzia kusoma, na mimi mwenyewe kwa bahati nilisoma pale Kitomondo, na mtoto wangu wa pili vile vile alisoma pale. Kwa hiyo nawaomba na wenzangu wengi sana waliosoma pale, kina mzee Mohamed Hussein wamesoma Kitomondo, lakini sasa hivi ni pale mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa wilaya. Kwa hiyo Mafia sio kama mfano iko nyuma, Mafia toka mwanzo ilikuwa mbele ya vipaji kwa watoto wa Kitomondo.
Lolote la kumalizia la kutuambia?
La kumalizia, kwanza napenda kuwashukuru sana. Mimi Bi Halima naomba sana tujitambue wazazi, tushirikiane wazazi wa kike na wa kiume, msituachie wanawake peke yetu, ili watoto wetu wasome wapate degree, ili na sisi pale tunataka pale mahakamani, tunataka pale benki tuwaone watoto wa Mafia, halmashauri tuwaone watoto wa Mafia. Tunaomba sana wazazi.
Katika miaka 30 ya sekondari ya Kitomondo wilaya Mafia, wapo wanafunzi wengi waliopata elimu katika shule hiyo na kwa sasa tayari wapo kwenye nyadhifa mbalimbali katika serikali na sekta binafsi. Nimepata bahati ya kuzungumza na wachache kati ya hao, nao ni Waziri Kazua, mratibu wa elimu kata ya Miburani. Kwa uchache wametueleza hali halisi ya mabadiliko Kitomondo Sekondari ilivyokuwa kipindi wao wanasoma na Kitomondo Sekondari ilivyo sasa wengine wanavyosoma. Wametueleza kuhusiana na miundombinu ambayo wao walitumia kusoma, lakini na miundombinu ya sasa. Ni mengi mabadiliko yamejitokeza katika miaka 30 hii ya tangu kuanzishwa kwa Kitomondo Sekondari 1993 hadi 2023. Sio karibu, na kama unaona karibu, piga mahesabu mwaka uliozaliwa.
Naitwa Waziri Ibrahim Kazua, ni miongoni mwa vijana au tuseme wanufaika wa shule ya sekondari Kitomondo. Kwa wakati huo nilikuwa mwanafunzi miaka mingi iliyopita. Kiufupi tu nimemaliza sekondari hii, yani kwa maana kuhitimu elimu ya sekondari mwaka 2002. Kwa wakati huo tulihitimu wanafunzi wapatao 49 katika shule hii. Nikizungumzia manufaa ambayo nimeyapata mimi kama mwanafunzi ambaye nimepita hapa, naweza kusema ni makubwa, kwa sababu hata position ambayo ninayo sasa hivi pengine naweza kusema imetokana au imechochewa na mimi kuweza kusoma kwenye sekondari hii. Yapo manufaa mengi ambayo yamepatikana ambayo naweza kuyazungumzia kama mhitimu wa shule hii. Nikizungumzia kwenye eneo la taaluma, kwa wakati huo au miaka 30 iliyopita, hali ya shule ya sekondari Kitomondo tunaona kuna mafanikio makubwa sana kwenye upande wa taaluma. Nikizungumzia kwenye maeneo yafuatayo. Kwa mfano, hali ya ufaulu. Kwa wakati ule ambao tumemaliza sisi, ilikuwa ni aghalabu kupata vijana walio wengi kwenda kidato cha tano. Lakini saizi kwenye miaka ya karibuni, lakini hata miaka 10 iliyopita, tumeona wimbi kubwa la vijana wanaweza kupata fursa ya kujiunga na kidato cha tano na cha sita. Na hii ni kwa sababu kubwa mbili. Moja, uongezeko wa mwamko. Kwa wakati ule ambao sisi tunasoma, hata mwamko wa elimu kwa sisi wanafunzi ulikuwa ni mdogo sana ukilinganisha na miaka ya karibuni. Lakini pia ni kwa sababu ya walimu, kwa maana kwamba kwa wakati ambao tunasoma sisi tukiwa wanafunzi hapa Kitomondo Sekondari, tulikuwa na walimu wachache sana. Nafikiri sina kumbukumbu za haraka haraka, lakini hawakuzidi walimu 12. Na hao walimu 12 wengi walikuwa kwenye maeneo ya masomo ya arts. Kwa hiyo ukiangalia tulikuwa na upungufu mkubwa sana kwenye maeneo ya science. Fursa ambayo kwa watoto au vijana sasa hivi walioko kwenye shule hii wanaipata. Lakini Kwenye eneo la taaluma pia ari ya usomaji haikuwa katika mwamko huo ambao upo sasa hivi, na ndio maana nasema ukilinganisha miaka ya hapo nyuma na sasa hivi, na tukiunganisha kwenye miaka 30 iliyopita, tunaona ari ya usomaji kwa vijana imekuwa ni kubwa, na hii ni kwa sababu pia imetokana au imechochewa sana na vijana wengi ambao walipita miaka ya katikati hapa kuweza kupata mafanikio makubwa kwenye taaluma. Hii imesaidia kuwa mfano kwenye familia ambazo walikuwa wametoka. Kwa hiyo wale wadogo zao nao walikuwa wana kiu ya kupata mafanikio ambayo wameyapata kaka zao na dada zao. Lakini pia kwa wakati ule ambao sisi tukiwa wanafunzi, hali ya wanafunzi wa kike katika swala zima la taaluma haikuwa mzuri sana. Wengi walikuwa wanaachia katikati, pengine kwa sababu mbalimbali za ujauzito na kadhalika. Lakini ukilinganisha kwa wakati wa sasa hivi, wanafunzi wengi ambao wanaanza kidato cha kwanza shuleni wanaweza kumaliza kidato cha nne bila kuachia katikati, na miongoni mwao tunawashuhudia wakipata mafanikio makubwa sana. Hata ukiangalia kwenye rekodi wanafunzi ambao tulimaliza, nikizungumzia huo mwaka wa 2002 ambao tuliweza kumaliza hapa sekondari ya Kitomondo, kwa tunaofahamiana ni wachache sana ambao wameweza kupata mafanikio ya kitaaluma na kuweza kuajiriwa au kujiajiri kwenye shughuli mbalimbali, kwa mfano serikalini au kwenye sekta binafsi. Miaka 30 iliyopita hali ya miundombinu kwa Kitomondo Sekondari tunaweza kusema kuna mabadiliko makubwa. Kifupi, kuna mabadiliko makubwa. Sisi wakati tuko hapa wanafunzi tulikuwa tuna madarasa, vyumba vya madarasa vichache sana. Takribani mimi mpaka namaliza nimeondoka shuleni kukiwa na vyumba vya madarasa sita mpaka 7. Lakini ukiangalia sasa hivi tuna zaidi ya vyumba vya madarasa 23. Lakini mafanikio mengine ukiacha vyumba vya madarasa kwa ngazi ya kidato cha kwanza mpaka cha nne, lakini pia mafanikio mengine makubwa ambayo tumeyapata kimiundombinu ni uanzishwaji wa majengo au vyumba vya madarasa kwa ajili ya kupokea vijana wa kidato cha tano na cha sita kwa mchipuo wa HGL ambao tulianza nao na sasa hivi tuna mchipuo wa science pia. Lakini miaka 30 hii pia imekuwa na mabadiliko makubwa kwenye miundombinu. Tumekuwa sasa na mabweni, tuna bweni la wavulana ambalo lina uwezo wa kuchukua wanafunzi 80. Sisi wakati ule fursa hiyo hatukuipata. Kwenye bweni hilo, pamoja na kwamba makusudio yake ni kwa ajili ya wanafunzi wa kidato cha tano na cha sita, lakini linatoa fursa pia kwa wanafunzi wengine wa level ya kidato cha kwanza mpaka cha nne kukaa kwenye mabweni hayo kama kwa kigezo cha hostel. Na hostel ni kwa sababu kidato cha kwanza na mpaka cha nne bado haijasajiliwa kama shule ya bweni. Na hii niombe serikali isaidie kwenye ile eneo. Tutakuwa na mafanikio makubwa sana iwapo watakamilisha usajili wa shule hii kuanzia kidato cha kwanza na cha nne kuwa shule ya bweni. Nafikiri mafanikio makubwa tutayapata. Lakini miaka 30 pia naweza kuizungumzia kwenye eneo la miundombinu, kwa mfano vyoo vya wanafunzi. Sisi wakati tunasoma kwa mwaka huo wa 2002 tulikuwa tuna vyumba vya vyoo au matundu ya vyoo 6, matatu kwa wasichana na matatu kwa wavulana. Lakini sasa hivi tunaona mafanikio, pamoja na kwamba bado hatujafika kwenye kiwango cha kuondoa changamoto kabisa kabisa, lakini Tumeweza kufikia mafanikio makubwa kwa maana kwamba watoto wengi tulio nao hapa wanaweza wakakidhi mahitaji ya upatikanaji wa huduma ya vyoo. Eneo lingine ambalo limeleta mabadiliko makubwa kwenye miaka 30 ya tangu shule hii kuanzishwa ni eneo la nyumba za walimu. Tunashukuru pia serikali kwa juhudi hizi ambazo imefanya. Sisi wakati tunasoma hapa, walimu walio wengi walikuwa wanaishi nje ya shule, na hivyo ilikuwa kwao ni ngumu sana kuweza kufika shuleni kwa wakati na kadhalika. Kwa hiyo zilikuwepo nyumba lakini ni chache mno. Sasa hivi tuna nyumba za kutosha, pamoja na kwamba hazitoshi kwa walimu wote, lakini kwa kiasi kikubwa, asilimia kubwa ya walimu wanaweza kuishi maeneo mazingira ya shule, na kwa sababu ya uwepo wa shule ya bweni pia inakuwa rahisi sana kuweza kufanya ufuatiliaji wa karibu kwa wanafunzi, lakini kuwasaidia wanafunzi ambao wapo kwenye mabweni hapa. Eneo lingine la maktaba, maabara. Wakati tunasoma sisi hatukuwa na maktaba, lakini yapo mafanikio makubwa ambayo yamepatikana katika kipindi hiki cha miaka 30. Tunayo maktaba mzuri ambayo wanafunzi sasa hivi wanaitumia. Sisi wakati ule tulikuwa tunatumia darasa tu maalum liliandaliwa. Kwa hiyo maana yake walimu waliamua wavunje matumizi ya chumba kile kuwa chumba cha darasa na badala yake kikawa chumba cha maktaba kwa ajili ya sisi kuweza kuhifadhi vitabu na kuweza kujisomea kwenye hilo eneo. Bado zipo changamoto kwenye eneo hili ninaziona, na nazungumzia hivyo kwa sababu mimi ni sehemu ya kiongozi kwenye hili eneo, ni afisa elimu wa kata. Zipo changamoto kwenye eneo la miundombinu ambalo nafikiri serikali inachukua juhudi kubwa tu na tunaona mabadiliko yanapatikana. Tunalo bweni ambalo liko njiani, kwa maana ya liko katika hatua ya kupauliwa, linajengwa kwa sababu ya upungufu au pesa ambayo tulitengewa kuisha na jengo bado kukamilika. Kwa hiyo tunaamini kwa changamoto hii ambayo tunayo, serikali imeshatusikia kilio chetu, halmashauri inafahamu na hata serikali kuu ambao walitoa hiyo pesa wanafahamu kwamba hilo jengo halijakamilika, na imani likikamilika litakuwa limeondoa au limepunguza kwa kiasi kikubwa sana changamoto ya miundombinu hasa kwa upande wa mabweni ya wanafunzi. Lakini changamoto kubwa ambayo tunayo sasa hivi pia ni eneo kwa maana ya ukosefu wa bwalo la chakula. Kwa sababu shule yetu sasa hivi ni shule ya bweni, wanafunzi wako hapa, ni lazima kuwepo na bwalo ambalo watakuwa wanalitumia kwa ajili ya usalama wa chakula. Kwa hiyo nalo pia au changamoto hii pia inafahamika, serikali yetu ya halmashauri inafahamu, serikali kuu inafahamu, na tuna imani baada ya muda mfupi changamoto hii nayo itakuwa ndoto. Eneo lingine ambalo naweza kulizungumzia lililojaa mafanikio kwa miaka 30 tangu shule kuanzishwa ni hamasa ya wazazi. Kwa ujumla, hata wakati tunasoma sisi naweza kusema kwamba hamasa ya wazazi ilikuwepo. Ilikuwepo kwa sababu kipindi ambacho sisi tunasoma bado serikali ilikuwa haijaleta mfumo wa elimu bila malipo. Lakini wazazi wetu waliweza kutugharamia 40,000 ya kila mwaka. Mimi binafsi na wenzangu walionifuata nyuma, waliotutangulia na ambao kwa miaka michache baadaye mbele waliokuja baada yetu, wazazi wao pia waliwalipia ada, na miongoni mwa hao wameweza kupata mafanikio. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hamasa ya wazazi ilikuwepo kwa wakati huo kulingana na mahitaji ya wakati huo. Lakini pia hata ukizungumzia kwa wakati wa sasa hivi hamasa ya wazazi ipo. Tunaona wakishiriki katika kujitolea nguvu kazi na mali pale inapohitajika. Pia wakishiriki kwenye michango mbalimbali ambayo inakubalika kwenye vikao vyao kwa lengo la kuhakikisha kwamba watoto wanapata taaluma ambayo inahitajika. Kwa hiyo kiufupi, mafanikio au kwa uchache kabisa mafanikio ambayo mimi nayaona kwa miaka 30 tangu shule hii kuanzishwa. Hiyo ni sehemu tu, lakini Kama ningeweza kupata fursa ya utulivu ningeweza kuzungumzia mengi zaidi ya hayo. Nakushukuru sana.
Neno gani una la kuambia wanafunzi wenzio ambao mmepita hapa Kitomondo Sekondari?
Wanafunzi wenzangu ambao tumeweza kusoma na kuhitimu Kitomondo Sekondari, ninachoweza kuambia kwa sasa hivi, lazima wafahamu kwamba wao ni wadau. Wao ni wadau, wao ni wazazi, ni walezi. Ni sehemu ya Kitomondo. Kitomondo bado kuna changamoto nyingi na tunafahamu wengi ambao wamepita hapa wameweza kupata mafanikio. Kitomondo ina product kubwa mno kwa sababu ni shule kongwe ya sekondari ambayo ilikuwa imeanzishwa hapa Mafia. Katika shule ambazo tunaweza kuzungumzia ni kongwe, basi tutazungumzia Kitomondo Sekondari. Kwa na imani kiidadi watoto wengi au wa Mafia wengi ambao walipata fursa ya kwenda sekondari basi wamesoma Kitomondo Sekondari. Kwa hiyo ninachoweza kuwaomba ni waombe chochote ambacho wanapata basi wakumbuke kwamba wana wajibu kuhakikisha kwamba wanaisaidia Kitomondo. Zipo changamoto ambazo zinafahamika na kwa maana zinaonekana kwa macho. Shule kama shule itakuwa inahitaji hiki na hiki na hiki. Kwa wale ambao wako kimaisha wanaishi hapa wanaziona, lakini wale walio mbali pia vipo vyanzo mbalimbali vya kupata taarifa ya changamoto ambazo inaikumba Kitomondo Sekondari. Kwa hiyo watumie fursa hiyo ya wao kuwa wadau wa shule hii na waweze kusaidia kutatua changamoto mbalimbali. Kiufupi pia nilihitaji changamoto kadhaa hapo. Wasione kwamba jukumu hili ni la serikali pekee. Wao kama jamii, kama wadau wa shule hii, lakini pia kama wazawa kwenye eneo hili la Mafia, wana wajibu wa kuweza kusaidia katika utatuzi wa changamoto hizo, na ili sasa hawa wadogo zetu ambao wanafuata waweze kupata kile ambacho na wao wanastahili kukipata.
Katika miaka 30 ya kuanzishwa kwa shule ya sekondari ya Kitomondo, mengi yamebadilika ukilinganisha na sasa, kama walivyozungumza baadhi ya tuliozungumza nao. Lakini mwalimu mkuu wa Kitomondo Sekondari kwa sasa ameeleza bado wanakabiliwa na changamoto kubwa ya uhaba wa viti na meza, na kuchukua nafasi ya kuwaomba wanafunzi waliopita katika shule hiyo na wadau kuwaona kwa jicho la huruma ili kuboresha zaidi miundombinu ya wanafunzi wanaoendelea kusoma sasa, kwa sababu wao tayari wameshasoma na wameshafanikiwa. Hivyo ni waombe na mimi wale ambao wanafunzi mliosoma Kitomondo Sekondari na mnaangalia historia fupi hii ya Kitomondo Sekondari, ni wajibu wenu kuwasaidia na wengine na wao waweze kusoma katika mazingira bora na salama.
Kwa majina naitwa Mwalimu Janatu Kakululu, ni mkuu wa shule Kitomondo Sekondari. Nichukue nafasi kwanza kuwakaribisha wageni wetu katika hafla ambayo tunatarajia kufanyika tarehe 18 ya mwezi wa 3. Hafla hiyo inaambatana na maadhimisho ya miaka 30 toka kuanzishwa kwa shule ya sekondari Kitomondo, ambayo tutaambatana na graduation, yani mahafali ya 5 ya kidato cha 6 2023. Ndugu wageni wetu, nipende tu kwa ufupi tu niongelee background ya shule ya sekondari Kitomondo kwa kipindi kifupi ambacho mimi nipo kama kiongozi. Niko katika nafasi ya ukuu wa shule kama miaka 4, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ya kimiundo mbinu. Nichukue nafasi hii kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuboresha miundombinu ya kujifunzia, kwa maana madarasa na miundombinu mingine ambayo inasaidia watoto wetu kufikia lengo la kitaaluma. Mambo mengi yamefanyika ndani ya kipindi kifupi katika uboreshaji wa miundombinu hiyo. Awali tulikuwa hatuna library au maktaba, lakini kupitia Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2019-20 tulipata mradi wa ujenzi wa maktaba, vyumba vitatu vya madarasa, bweni la wanafunzi lenye uwezo kuchukua wanafunzi 80, ukarabati mkubwa wa madarasa ambayo yalikuwa awali yanatumika kama shule ya msingi. Ikumbuke kwamba shule hii tumerithi kutoka shule ya msingi kuja sekondari. Kwa hiyo kuna miundombinu ya madarasa matatu na ofisi ya mkuu wa shule ilikuwa katika hali sio nzuri.
Kwa hiyo tulipokea fedha kama milioni 37,500,000 tukafanya ukarabati mkubwa mpaka muonekano wa shule kidogo sasa inaonekana kama ni shule ya sekondari. Lakini serikali haikuishia hapa tu, iliendelea kuboresha miundombinu kwa kuongeza madarasa zaidi. Kiufupi, katika shule ya sekondari Kitomondo sina changamoto ya upungufu wa madarasa, nina madarasa kutosha kulingana na idadi ya wanafunzi iliyokuwa nayo. Ndugu wageni wetu wa hafla hii, kama nilivyotanguliza kusema, serikali kwa nafasi yake imetekeleza upatikanaji wa miundombinu ya kujifunzia. Basi kuna baadhi ya changamoto bado ambazo kama shule inapitia au inazipata kwa upande wa wanafunzi ili kufikia elimu yao bora ambayo tunayotarajia kuipata. Ndio maana nimeshauriana uongozi wa shule kufanya hafla ya maadhimisho ya miaka 30 ili kuona ni namna gani tunaweza kushirikiana na wadau mbalimbali ambao walipata matunda kupitia shule hiyo kwa miaka tofauti tofauti, ili sasa zile changamoto ambazo kwa namna moja au nyingine wao wanaweza kwa pamoja kwa ushirikiano, whether kwa mawazo au kwa rasilimali kipato. Changamoto kubwa ambayo naiona ni changamoto kwangu, moja ni upatikanaji wa viti na meza kwa wanafunzi, kwamba na changamoto kubwa kulingana na idadi ya wanafunzi. Shule yangu sasa ina wanafunzi almost kama 943, lakini nikiangalia tathmini ya meza na viti, of course ina upungufu kama meza na viti 198. Hawa wanafunzi wanakaa katika mazingira magumu. Lakini pia kizingatia shule yangu sasa ina wanafunzi kidato cha kwanza mpaka cha sita, tuna hostel. Kuna changamoto upatikanaji wa vitanda especially kwenye bweni la wavulana. Serikali imejitahidi kuboresha miundombinu, lakini bado changamoto upatikanaji wa vitanda. Kwa hiyo ina upungufu zaidi ya vitanda kama 60. Basi kupitia hafla hiyo nitoe wito kwa wadau wote kwamba tushiriki kwa pamoja kutatua changamoto ambazo tunaona kwa namna moja nyingine kama zikitatulika, basi vijana wetu wanaweza kufanya vizuri zaidi katika sehemu hii ya taaluma. Kwa hiyo wadau wote wa maendeleo, wanafunzi, wazazi na wadau wengine mbalimbali ambao wanaizunguka taasisi yetu, niombe tarehe 18 mwezi wa 3 iwe siku ambayo kweli tuazimishe, tuipe heshima shule yetu, kwa sababu ni shule pekee ndani ya wilaya ya Mafia yenye wanafunzi kidato cha kwanza mpaka cha sita, na watu wengi na wazito wamepita kwenye hii shule. Tuje kwa pamoja tuunge mkono juhudi za uongozi wa shule kutatua changamoto ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Tusisubiri mpaka serikali ije kutatua changamoto hiyo. Kwa hiyo kwa upande wangu na imani kubwa sana tukiungana pamoja, hii changamoto upatikanaji wa viti na meza na vitanda kwa wanafunzi wetu tunaweza tukaitatua na tukafanya elimu bora zaidi katika sehemu yetu hii ya Kitomondo Sekondari. Mungu awabariki sana na nawakaribisha sana katika hafla hiyo ya maadhimisho ya miaka 30 na graduation ya 5 kwa wanafunzi wa kidato cha 6. Karibuni sana.
Majina naitwa Masudi Amiri, ni mtaalamu wa maabara katika shule hii ya Kitomondo, lakini vile vile ndo mtaalamu wa kwanza katika shule hii ya Kitomondo, lakini Mafia kwa ujumla. Hii ni maabara ya chemistry ambapo experiment mbalimbali za masomo ya chemistry zinafanyika. Hapo awali tulikuwa hatujawahi kupata mtaalamu wa maabara katika shule, lakini safari hii amepatikana tangu 2018 na kiujumla imeleta chachu hasa katika ufaulu na matokeo mazuri ya science, lakini vile vile watoto au wanafunzi kuvutiwa katika kuyasoma hayo masomo ya science. Vile vile tunapenda kuwakaribisha katika maadhimisho ya miaka 30 ya tangu Kitomondo ilianzishwa. Tunategemea kuyafanya tarehe 18 ya mwezi huu wa 3 mwaka 2023. Karibuni sana, karibuni sana.
Kwa jina naitwa Mwalimu Kasim Kipuli, ni mwalimu wa masomo ya sayansi na hesabu katika shule ya sekondari Kitomondo. Niliajiriwa katika shule hii mwaka 2002 mwezi Machi. Kwa wakati huo shule ya sekondari Kitomondo ilikuwa na madarasa 12, lakini vyumba ambavyo vilikuwa vinatumika kama madarasa ni vyumba 9. Vyumba vitatu vilikuwa viwili vinatumika kama store na kimoja kilikuwa kinatumika kama staff. Shule ya sekondari Kitomondo wakati huo ilikuwa na wanafunzi wengi, lakini mwamko wa wazazi ulikuwa sio mkubwa sana ukilinganisha na kwa sasa hivi. Wakati huo wazazi walikuwa ni wagumu sana hata kuweka watoto wao hostel, japokuwa hostel ilikuwepo, lakini kwa sasa hivi wazazi wameamka na wanaweka watoto wao hostel na wako tayari kulipa gharama yoyote. Kwa upande wa mafanikio, Shule ya sekondari Kitomondo ilianza kupeleka form 5 kwa kwanza mwaka 2002 ambapo wanafunzi wawili walifaulu na kuchaguliwa moja kwa moja kwenda shule ya sekondari form 5. Na kabla ya hapo ilikuwa hakuna mwanafunzi ambaye alichaguliwa kwenda katika shule ya sekondari ya serikali. Kuanzia pale shule ya sekondari Kitomondo ilianza kuimarika katika taaluma, na kila mwaka shule ilikuwa inapeleka wanafunzi wa form 5 isipokuwa mwaka 2004 ambapo hakuna mwanafunzi hata mmoja ambaye alichaguliwa kuendelea masomo ya form 5. Changamoto zilizopo sasa hivi kwa wazazi sio kubwa, isipokuwa changamoto kubwa iliyopo sasa hivi ni kwa wanafunzi wenyewe. Wanafunzi wengi kwa sasa hivi wana tabia ya kutoroka au kutofika shuleni, hususan ni kwamba wanabaki chaka. Ukilinganisha na kipindi cha miaka ya nyuma kuanzia 2002 hakukuwa na tabia ya wanafunzi kubaki chaka. Wanafunzi walikuwa wanatoka nyumbani na kuja shuleni, isipokuwa wachache ambao walikuwa hawaji shule moja kwa moja, maana wakitokea tangu hawatoki nyumbani kuja shuleni. Kwa upande wa ufundishaji, changamoto ni kwamba kwa sasa hivi wanafunzi wamekuwa ni wagumu kidogo, labda inawezekana kutokana na umri wao ukilinganisha na miaka hiyo 2002 na kuendelea. Kwa hiyo hali ya ufaulu imeongezeka ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Tuzungumze kuelekea maadhimisho ya miaka 30, nini unaiambia jamii?
Katika kuelekea maadhimisho ya miaka 30, nawahusia wazazi katika kuwasimamia watoto wao vizuri na hakikisha kwamba watoto wao wanaandaliwa vizuri, maana maanisha katika vifaa vya kitaaluma, uniform pamoja na viatu, pamoja na kutatua changamoto zao ambazo zinawakabili ili wanafunzi watoto wao waweze kupata mafanikio kitaaluma.
1993 hadi 2023 ni miaka 30 iliyopita sasa. Maadhimisho ya kutimia kwa miaka 30 tangu kuanzishwa kwa Kitomondo Sekondari yanatarajiwa kufanyika tarehe 18 mwezi huu wa tatu. Kuna mengi yameandaliwa na walimu mahiri wa Kitomondo Sekondari na wanafunzi wamewaalika wazazi, ndugu, jamaa na marafiki ili kwenda kushuhudia. Hapa wamewakaribisha.
Kwa ufupi, shule yetu imekuwa na mafanikio makubwa kwa miaka hii michache kutokana na maendeleo ya elimu na pia jitihada kubwa zilizofanya serikali. Kumekuwa na maendeleo kwenye masuala ya ufaulu wa wanafunzi wa kidato cha 4, vile vile kwa wanafunzi wa kidato cha 6 kwa mwaka 2022 na 2023. Ndugu rafiki, ndugu uliyeko nyumbani na ndugu wote ambao tumeweza kusoma katika shule hii ya Kitomondo, nipende kuwahamasisha, nipende vile vile kuwatia moyo kuweza kuhudhuria katika maadhimisho haya ya miaka 30 ya shule yetu ya Kitomondo, kwa kuwa tunao mengi sana ya kusherekea na kufurahia kwa pamoja, kwa kuwa tumeweza kufikia hatamu yetu. Na nikaribishe sana, Mungu abariki.
Kiukweli ningependa kuwakaribisha katika miaka 30 ya shule hii ya Kitomondo kwa kuwa kumekuwa na mafanikio makubwa sana ya kielimu katika shule yetu tangia kuanzishwa kwake mpaka kufikia miaka hii 30 tuliyoifikia. Katika maendeleo yetu ya kitaaluma tumekuwa na changamoto mbalimbali, lakini changamoto hizo zimeweza kusaidiwa pamoja na walimu wetu pamoja na walezi wetu, kwa kuwa wamekuwa pamoja nasi bega kwa bega katika kutufundisha, kutuelekeza mambo mbalimbali ambayo yametusaidia sana katika kuifanikisha safari yetu ya kitaaluma hapa katika shule ya sekondari Kitomondo.
Wazazi pamoja na vijana wote ambao wamepitia katika shule yetu hii ya Kitomondo Secondary School kuja kutunga mkono katika sherehe ya kutimia miaka 30 ya shule ya Kitomondo Secondary School. Lakini pia wazazi mnatakiwa muje kwa wingi kwa sababu ufaulu wa wanafunzi wa Kitomondo Secondary School umeanza kupanda kwa sababu ya mchango wenu. Hivyo mtakapohudhuria na mawazo na mambo mengine kutuchangia sisi hapa Kitomondo itasaidia kuja kuongeza ufaulu zaidi.
Kwa majina anaitwa Elizabeth John Mwihava, ni mwanafunzi wa kidato cha 4, mchepuo wa sayansi. Kiukweli ninayo furaha kuadhimisha miaka 30 ya shule yetu, kwa maana toka ilipoanzishwa mpaka sasa hivi kuna mafanikio mengi yaliyotokea.
Kwa mfano kwa upande wa wasichana, wasichana wamekuwa na mwamko mkubwa sana katika kufaulu. Tukiangalia matokeo katika shule yetu, wasichana wameongoza na wapo nafasi ya mbele. Hivyo nawaasa wazazi wetu msikate tamaa kwa wasichana, kwa maana tunaweza mkituwezesha. Pia ningependa kutoa mfano kwa wanafunzi wa kidato cha 4 waliomaliza 2022, wasichana wameonyesha ufaulu mkubwa kuliko wavulana. Na pia ningependa kuwakaribisha katika mahafali ya kidato cha 6 tarehe 18 mwezi wa 3. Tunawakaribisha na tunawapenda.
Haswa TV tutakuwepo katika maadhimisho hayo, ili kwa wale wote ambao watakosa nafasi ya kuhudhuria mtapata kujionea yote yaliyojiri katika YouTube channel yetu pendwa ya Haswa TV. Niliandaa na kukuletea historia fupi ya Kitomondo Sekondari. Ni mimi Hadija Waziri. Karibu naendelea kuangalia taarifa nyingine.